Mchezaji bora wa leo atakuwa Che Malone kwa upande wangu.
Kaweza kuzuia hatari nyingi sana.
Nyingi sana na ameweka ngome ikiwa imara, ameweza kuongoza vyema ngome yetu.
Kwa hiyo pia unaweza ukazungumzia kwamba Simba hii inaonekana safu ya ulinzi iko bora kuliko safu ya kiungo na ushambuliaji.
Hapana, Simba iko bora sehemu zote.
Kama ambavyo mnafahamu kule Libya Simba walikuwa wanacheza na Al Ahli Tripoli na mchezo umeisha kwa Simba na Ahli Tripoli kutoshana nguvu bila kufungana. Kuna timu ambayo imeona goli la mwenzie, na kikubwa sana ni moja kwa moja sasa naungana na mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikiungana naye hapa moja kwa moja kuweza kuzungumza naye Madata Lubigisa ili aweze kutuambia. Najua alikuwa anatazama game kwa sasa hivi na atakuja kutupa tathmini mchezo jinsi ambavyo umeenda. Madata Lubigisa, kama unanisikia hapo,
Nakusikia kaka.
Mambo anakwendaje?
Mambo safi ndugu yangu.
E bwana, Simba walikuwa wanatupa karata yao muhimu sana dimba la huko Libya, kwa namna ambavyo mchezo umeenda dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo umeuona kwa namna gani Lubigisa Madata?
Mchezo haukuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu. Kama tulivyoongea siku mbili tatu, nilikwambia sisi tunaenda tuna uhakika na tunachoenda kukifanya, sababu vijana wetu wako vizuri, kila idara imekaa vizuri, mwalimu wetu yuko vizuri. Nadhani kile nilichokisema nilichoongea na wewe siku mbili tatu zilizopita, leo umeenda kukiona kilichofanya, sababu vijana wameingia na yale maelekezo waliopewa na mwalimu wao, wameenda kufanya, sababu ndio kwa wako kwiki kwenye kukaba, hata wakipoteza mpira basi wanalinda, wameenda kwa kwanza, wameenda wakiwaheshimu wapinzani wao, na wameenda wanapopata nafasi ya kushambulia basi wanashambulia, wanapopoteza mpira wanarudi kwa haraka sana kuja kuziba ili wapinzani. Tumeona hata nafasi ndo kama hiyo moja imepatikana hii dakika ya mwisho, lakini all in all vijana wamecheza vizuri. Nidhamu kikubwa ni nidhamu na kuheshimu wapinzani wao, wakijua wanaenda kucheza mechi ambayo ni kwa away, wanahitaji matokeo haya waliyopata ili waje wakirudi nyumbani waje kupata matokeo mazuri zaidi.
Madata Lubigisa, wanasema jini katoka, lakini mganga yuko hoi sana.
Ya, hii ni misemo tu ambayo ipo, na hicho ambacho kilitokea kwenye mpira ni lazima mambo hayo yawepo na yafanyike, sababu hatuwezi tukacheza mpira basi ingekuwa hiyo basi tungekuwa tunacheza mpira kwa tunatembea, lakini ili ionekane kwamba huu ni mpira ndio kinatokea hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo lazima vijana wametoili, lakini wametoili kwa faida ya kupata hiyo pointi moja. Kwa hiyo haijalishi wameumia kiasi gani kuipata hiyo pointi moja, ila tunachofurahi sisi ni kwamba tumepata pointi moja, tunarudi nyumbani, mwalimu aje afanye mapungufu aliyoyaona, basi tuweze kupata ushindi kwenye mechi hii hapa, tuendelee. Kama nilivyokuambia, majina hayachezi, nadhani unakumbuka.
Ndio.
Ya, majina hayachezi, nadhani umeona kama majina hayachezi, ya watu ndio wanacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni maelekezo ya mwalimu kwamba mnatakiwa mkae timu ya pili, mwache wacheze, nyie mkae kwenye maeneo yenu tu.
Na kupata nafasi ya kucheza basi tunacheza, na hiyo nadhani umeliona. Kwa tukipata nafasi ya kucheza tunakwenda kucheza, tunashambulia, wao tukimaliza tunakuja kuziba, sababu tuko away. Kwa hiyo inahitaji sana kuzuia kuliko kutafuta goli, lakini pale inapowezekana ukapata nafasi ya kwenda kutafuta goli basi unakwenda kutafuta goli. Yeah.
Dakika ya 12 nadhani ndio kipindi ambacho Simba walishambulia kwa kupitia Ateba kwa shuti la mbali, ndo shambulizi pekee ambalo lilienda kwenye lango la mpinzani kwa maana Al Ahli Tripoli. Simba hata kushambulia ilikuwa inapata shida, na ulikuwa ni mpango wa mwalimu kwamba usipate hata goli.
No, kwenye mpira lolote lolote linatokea. Kikubwa sisi tulikuwa away. Kwa away sisi kupata pointi moja ni faida kwetu. Kwa hiyo ilikuwa haijalishi kwamba sisi ni lazima tushambulie sana ili tuweze kupata goli, au sasa tunaweza ukatoka ukaenda kushambulia sana huwa ukauacha wazi, watu wakaja wakafika wakaingia wakafanya mambo yao. Kwa hiyo kwa mwalimu nadhani mpango wake ilikuwa ni kusituzuie kwanza, lakini pale tunapopata nafasi ya kushambulia basi twende tukashambulie. Kama hatujapata basi sisi tukae tuzuie tuwe salama. Nadhani hiyo vijana wameweza kufanikisha na mpaka dakika 90 zinakwisha sisi tuko salama langoni kwetu.
Hebu niambie kwa upande wa Simba, kama ni mchezaji bora kwa upande wa Simba unaweza ukamtaja nani?
Mchezaji bora wa leo atakuwa Che Malone kwa upande wangu.
Kaweza kuzuia hatari nyingi sana.
Nyingi sana na ameweka ngome ikiwa imara, ameweza kuongoza vyema ngome yetu.
Kwa hiyo pia unaweza ukazungumzia kwamba Simba hii inaonekana safu ya ulinzi iko bora kuliko safu ya kiungo na ushambuliaji.
Hapana, Simba iko bora sehemu zote.
Sababu wote wanacheza pale. Tukisema tuache safu ya ulinzi icheze peke yake, sijui kama hiyo mipira huko mbele itakuwa inakaa muda wote, watakuwa wanafunga wao tu. Kwa hiyo watu wote wako vizuri, mbele tuko vizuri, hapo katikati tuko, sababu kila mtu anacheza na umeona, sababu bila kama tujaweza kuzuia hapa katikati, hapa mbele ya mipira haikai dakika zote 90 tungekuwa tunashambuliwa sisi, lakini ni watu mpira ni sababu ni mpira, watu wanacheza, wanajua lazima tupasiane. Kwa hiyo anaanza kupasia huyu, hata yeye Che Malone alikuwa akiokoa, alikuwa anapasia wenzake ma midfield, alikuwa sio anaokoa hapo anapiga kwa maadui. Kwa watu wote wako vizuri, timu iko vizuri, watu wote wako vizuri, ila kuna yule mchezaji au anayetokeza katika hiyo mechi anaamkaje, anazuia hatari gani, hivyo tu, lakini timu iko vizuri sehemu zote.
Kikosi ambacho alikuwa ameanza nacho kilikuwa kiko sahihi kwa kazi ambayo amefanya, au kuna mchezaji ambaye unahisi kama angeanza ambaye alikuwa benchi pengine angesaidia kwa ubora aliokuwa nao?
Sisi hatukuwa kwenye kiwanja cha mazoezi eh. Mwalimu ndio alikuwa na vijana hao kwenye mazoezi. Kwa hiyo mwalimu anajua, alikuwa ametrain na vijana, anajua ni nani ataanza naye na nani atampa faida kutokana na mechi ambapo yeye na approach yake ya mechi ambayo ameamua kwenda nayo. Kwa hiyo nani alikuwa nje, nani kaanza, hiyo ni kazi ya mwalimu. Sisi tukiingia huko tutakuwa tunakosea, sababu katika kiwanja cha mazoezi hatukuwepo, ni mwalimu na vijana wake ndio walikuwa kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ukizungumzia kwa mtu ambaye anafuatilia, ukisema mtu aliyekuwa ni mkubwa katika ile mechi ilikuwa ni Simba, kutokana na Simba iko nafasi ya saba kwa ubora wa timu za Afrika, vilabu vya Afrika, na Al Ahly Tripoli yuko mbali sana huko. Ni kwamba wengi walitegemea kwamba Simba pengine ndo angeonyesha vitu vikubwa hata kama yuko ugenini.
Huu ni mpira, sio rede. Kwa kila mmoja anakuja na plani yake ya kuja kucheza mpira. Wale nakumbuka tulivyoongea juzi, ulinitajia majina mengi sana. Yaani kwa kuamini yale majina ni kikosi kizuri. Kwa hiyo kama ulinitajia majina yale na kuamini kikosi kizuri, basi hao wameenda na wenyewe wameenda wanaanza kuja huko kwenye huo uzuri ambao wewe ulikuwa unadhani wako nao. Lakini kutokana na Simba ni wazuri zaidi yao na wao ni wakubwa kama wanavyosema kuliko wao, wameenda kutumia ukubwa wao pale pale nyumbani kwao kupata hiyo draw.
Kwa maana hao ambao unawasema kina Mabululu, kina Ali Hum ndo nawazungumza, unawaonaje lakini kwa nani Al Ahly Tripoli wenyewe jinsi ambavyo wamecheza na uwezo wao ambao wameuonyesha, unawaonaje?
Timu nzuri, ndio maana unaona upinzani umetoka na wameweza kupata pacha, lakini angekuwa sio hivyo, ina maana leo tulikuwa tungetoka tumeshinda kama ambavyo tumekuwa tukishinda mechi zingine za away, lakini mpaka imetoka hivi, ina maana timu iko vizuri na bado tunategemea upinzani hata atakapokuja hapa. Sio kwamba atakuja hapa basi tunakuja kuchukua point, no, kuna upinzani ambao watakuja kuweka kwa vijana na mwalimu, najua wameliona na watalifanyia kazi ili tuweze kupata pointi tatu tuweze kusonga mbele.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Simba wakirudi hapa wanaweza kacheza hivyo hivyo au kuna uwezekano wa kubadilisha kwa sababu wako nyumbani?
Hiyo ni kazi ya mwalimu. Mwalimu ameona lile kwa anajua wapi amefanya makosa, sababu hata kama tumepata pointi moja na mechi imeisha draw, kuna makosa ambayo yamefanyika ambayo mwalimu ameyaona. Sababu mwalimu, kama nitarudia, napenda sana kuamini sana kwenye kiwanja cha mazoezi, sababu mwalimu ndo anakuwa na vijana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hatujui aliyoambia akafanya nini, ila sisi tumekuja kuona kwamba mwalimu hapa anataka hao wazuie, hapa tufanye hivi. Kwa hiyo yeye ndo anajua atakaporudi tena kwenye kiwanja cha mazoezi anaenda kuifanyia mechi, anaenda kuifanyia kazi gani hiyo mechi ya pili inayokuja, ili aweze kupata ushindi, aweze kupata matokeo, asogee mbele.
Uwanja ulikuwa ni full house, Madata Lubigisa, na umecheza mpira kwa level kubwa sana ndani ya Simba Sports Club, kwa namna ambavyo uwanja ulikuwa umejaa, alafu timu haijapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Unafikiri mashabiki wa Al Ahly Tripoli watakuwa katika hali gani?
Kama ungetuonyesha tena TV hapa, nadhani watakuwa bado uko uwanjani hawajatoka. Maana umeenda pale wakiwa wanaamini kama tungekuwa tunarudishiwa tena tuangalie, basi unaweza kukuta walitoka wamekaa uwanjani hapo hapo, sababu wanakuwa waamini kilichotokea. Na hiyo nadhani sio mwenyeji wa hilo. Hata sisi matokeo yanapokuwa mabaya pale kwa Mkapa huwa tunakaa kwenye viti hata dakika 30, dakika 40 hatujatoka nje. Kwa hiyo mnapokuwa mnaenda pale mkiwa nyumbani, mnaamini kabisa mnaenda kupata ushindi, mnaenda kusupport timu yenu, lakini matokeo yanavyokuwa tofauti, basi kila mmoja anakuwa disappointed. Umeona? Kwa hiyo wanaweza wakawa bado wako uwanjani mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Kutokana na hali ambayo imeonekana sasa, unaona wapi mashabiki wa Simba? Manake mchezo utarudi tena Tanzania kwenye dimba la Mkapa, na Simba wana kauli kwa Mkapa hatoki mtu. Mashabiki unafikiri wataweza kujaza kama vile ambavyo walijaza kwenye huu mchezo dhidi ya Al Ahly Tripoli, nao wakajaza uwanja wa Mkapa?
Sio, sisi sio wageni wa kujaza uwanja wa Mkapa.
Yaani wenyewe ilipo, na kwa matokeo haya yaliyotoka leo, timu ya mashabiki wa Simba na wajua, mashabiki wa Simba mpira wanajua, wameona timu yao imecheza vipi, na imani siku hiyo watu watajaa ni zaidi, yani watajaa sana tu kama ambavyo siku zote wamekuwa wakijaa, sababu hizi mechi za kimataifa ni mechi za Simba. Kwa hiyo Simba wanajua kuujaza uwanja katika mechi za kimataifa. Sina shaka na hilo, uwanja lazima ujae.
Cha kumalizia, mwambie tu kocha chochote kile. Wewe ni mchezaji wa zamani, kuna chochote ambacho kiko kichwani mwako, bila shaka umepitia pia na ukocha, una idea yako yoyote ambayo ungetamani aweze kuipata au uongozi kwa namna yote ambayo ungetaka kuipeleka hata kwa wachezaji?
Kikubwa ni mwalimu tu, sababu mwalimu yuko vizuri. Shaongea naye, tushaongea, mwalimu yuko vizuri. Sioni kikubwa cha kumwambia zaidi tu ya yeye kuendelea kutoa mbinu kwa wachezaji wake ili aweze kupata pointi tatu, na wachezaji wamsikilize mwalimu wao wanaporudi kwenye kiwanja cha mazoezi, wafanyie kazi yale mwalimu anayowaambia, makosa yaliyofanyika basi wayarekebishe, mbinu wanazowapa kwa ajili ya kwenda kuzitumia ili kuweza kupata ushindi, basi wafanye hivyo tuweze kupata ushindi, tusonge mbele.
Uhakika wako na imani yako inakuambia kwamba Simba inaweza ikatoboa kwenda hatua ya makundi kutokana na hali ambayo imeonekana uwanjani.
Nilikwambia juzi kwamba tukifika robo, baada ya kuingia robo finali urudi tena tuje tuongee.
Kwa hiyo tusubiri mpaka robo finali.
Yeah, sababu tayari miguu huku tunapiga, yani robo finali, baada ya robo finali ndio utakuja tena tuje tuongee.
Lakini kama Simba itashindwa kupenya kwenye makundi vipi napo naweza nikakufuata tukaongea au utanikimbia?
Wewe karibu sana kama yani vyovyote, lakini karibu sana, lakini mimi nakukaribisha ambapo tutakuwa tunaenda kucheza, tumepita robo finali tunaenda kwenye nusu finali.
Basi nikushukuru sana Madata Lubigisa kuungana nasi hapa, tumeweza kupata kuzungumza kile kitu ambacho we mwenyewe pia umeshakifanya ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni Madata Lubigisa, mchezaji wa zamani wa Simba, legend wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kuhusiana na kile kitu ambacho amekiona. Nakwambia jini katoka, lakini mganga yuko hoi. Mganga anaomba maji ya kunywa, lakini mwisho siku ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kupambana ugenini angalau wasipoteze mchezo huo ili kuweza kuleta hamasa na nguvu zaidi katika dimba lao la nyumbani, kwa maana kwa dimba la Mkapa. Anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Nilikuwa nazungumza na Lubigisa Madata Lubigisa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media wakati wote mpaka wasaa huu, niseme wakati mwingine. Subscribe channel hii, comment na kulike pia ni jambo zuri sana, tuendelee kuwa pamoja.